Wananchi hawa unaowaona tegemeo lao kubwa ni barabara hii, na kwa jinsi tulivyosomewa taarifa, Mheshimiwa Waziri, tumesikia changamoto iliyopo tu ni changamoto ndogo ndogo ambazo Mheshimiwa Waziri sana mkandarasi analilia malipo kwa serikali. Tujitahidi tu, serikali yetu najua ni serikali sikivu, iweze kukamilisha hatua baada ya hatua pale mkandarasi anapohitaji malipo ili aweze kuwalipa pia, maana nimesikia kwenye taarifa akisoma kwamba imewapa ajira pia vijana wetu. Vijana wetu wanapofanya kazi wanategemea malipo. Kwao niombe sana serikali yangu iendelee kuliangalia hili, lakini pia niendelee kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutuletea miradi ya maendeleo katika mkoa wetu.
Kipande hiki cha kilomita 25 mkandarasi yuko hapa Nyanza, lakini nimekuja kuwathibitishia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa makandarasi wa ndani walikuwa wanatudai bilioni 167, na Mheshimiwa Rais kuanzia mwezi uliopita Wizara ya Ujenzi ametupatia fedha, kila mwezi tunapata bilioni 70 na bilioni 50. Mheshimiwa Rais kwa kuwajali makandarasi wa ndani ameelekeza tulipe madeni ya makandarasi wa ndani ambao wanatudai mpaka Juni 30, 2023. Na kwa mpango ambao tumejiwekea kufika mwezi Novemba mwishoni tutakuwa tumeshalipa makandarasi wa ndani.
Lakini nataka niseme tu kwamba tunampongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia kwa kazi nzuri ambayo amefanya katika jimbo la Tarime Vijijini. Kwanza, kitendo cha kupata barabara ya lami ilikuwa ni ndoto. Naomba mpigie makofi Mheshimiwa Rais kukubali kutupa barabara ya lami. Barabara hii ni kilomita 25 itaenda mpaka Kwinogo, lakini pia naambiwa kwamba hapo lipo umekwisha saini mkataba wa barabara kutoka Kwinogo kwenda mpaka Mugumu Serengeti, na pale Mugumu mjini kuna kilomita 3. Hongera sana kwa kufanya kazi nzuri sana hiyo. Ukitaka kujua shida ya barabara hii, umuhimu wake na ukubwa wake, pita hapa wakati wa mvua. Maana yake sisi watu wote huko juu na Nyamongo hatuwezi kwenda mjini mpaka tupite katika barabara hii. Ombi langu kwako, na wewe ndio waziri mwenye dhamana, ni kwamba mkataba unasema mwakani mwezi wa kwanza barabara hii itakuwa imekamilika, na mkandarasi anasema kwamba akilipo fedha zake vizuri, mpaka sasa anadai serikali shilingi bilioni 4.5 ambayo anadai, na sasa fedha imefika. Lakini anasema yeye ukimwezesha, anasema mkandarasi kwamba ukimlipa vizuri hela mwezi wa 12 anapiga lami mpaka hapa.
Na Chama cha Mapinduzi kina imani kubwa sana na wewe, na wewe ni kijana msikivu, kijana hodari kwa kupambana na shughuli za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, mimi nimshukuru sana Mama Samia na waziri wetu, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri, tufikishie salamu kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Ametuletea fedha nyingi, mabii na mabii na mabii mengi kwenye wilaya ya Tarime. Mpaka sasa miradi imekamilika na inatekelezeka vizuri chini ya jemedari wetu mkuu wa wilaya wakishirikiana na wabunge wake wawili pamoja na mbunge wa mkoa. Kazi inaenda vizuri.